Na kamati ya uhasibu wa fedha za umma katika bunge la kaunti ya Nairobi sasa inataka tume ya kukabiliana na ufisadi EACC kuchunguza bodi ya kutoa leseni za vileo kaunti ya Nairobi kufuatia madai ya ufisadi na utumizi mbaya wa mamlaka.
Akiongea katika afisi za tume ya EACC baada ya kuwasilisha ripoti ya uchunguzi wa tume hiyo, mwenyekiti wa kamati hiyo ya uhasibu Mwaura Chege alisema wametoa maelezo kuhusu madai hayo na mapendekezo kuhusu maeneo yanayopaswa kumulikwa na tume hiyo na kuchukua hatua zinazofaa.
Miongoni mwa shutuma zilizomo kwenye ripoti hiyo ni madai kwamba bodi ya utoaji leseni za biashara ya vileo katika kaunti ya Nairobi imenakili akaunti kadhaa za benki zikiwemo akaunti za kibinafsi.
AIE holders overstepping their mandates because of very little scrutiny maybe before, we were able to reprimand them. We've also recommended some of the monies to be looked into and be brought back to the county if there is sufficient evidence. We are able to recommend maybe they tighten their regulations, but more, and also reduce the number of bank accounts that they have, so that they have at least one that deals with fines and another deals with licenses. The others, all of them be closed. So for the fairness of the witnesses and also for the fairness of the report, we thought it was important to recommend some of the recommendations that needed EACC to pursue further.
So these liquor boards are supposed to be working under mandates according to the Act, but they have not been properly doing it, and it has not been procedural. And we think that with these reports, we'll give these boards the boundaries they need to operate within. They need to declare their financial accounts. They need to be accountable to the county assembly. And also they need to operate within the clarity of the Financial Management Act, the Public Finance Management Act.